Elezwa kwamba uwepo wa usawa, kuthaminiana miongoni mwa wananchi na viongozi, kuepukana na uchu wa madaraka imetajwa kuwa ni miongoni mwa mambo muhimu yanaweza kusaidia kuinusuru nchi na vichocheo na vinavyoashiria uvunjifu wa amani. Haya yamewekwa bayana na wajumbe wa mkutano wa mashauriano kuepuka kupoteza sifa ya amani ya nchi ulioandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere na kushirikisha vyama vya siasa, viongozi wastaafu na wazee. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Amani ni moja ya sifa inayoifanya Tanzania kutambulika na kuchangia uwepo wa umoja na ulinzi imara, lakini kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio yanayoashiria kuwa kuna wasiwasi kuibuka uvunjifu wa amani, na tayari vitu hivyo vimeainishwa na viashiria vya uvunjifu wa amani ikiwemo mauaji ya maalbino. Mkutano huu unaandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere, ambapo mwenyekiti wa bodi hiyo Salim Ahmed Salim anasema swala la kuimarisha amani ni jukumu la kila Mtanzania, hivyo ni lazima kuwe na ushirikiano kufanikisha hili.
Tanzania inajulikana kuwa ni nchi yenye amani, umoja, mshikamano, upendo, haki na ukarimu. Sifa hizi ndizo imeletea nchi yetu heshima na hadhi kubwa katika bara letu na duniani kote. Napenda kusisitiza kwa amani, umoja na mshikamano wa Tanzania ni tunu kubwa kwa taifa letu. Wajibu wa Tanzania wote ni kuhakikisha tunu hizi zinalindwa ili zisipotee.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere ni Joseph Butiku, ambaye kwa uzoefu wake anaeleza vyanzo vinavyochangia uvunjifu wa amani nchini.
Tutatafakari kwa pamoja kwa makini chanzo au vyanzo vya kutetereka kwa amani na umoja wetu, kama tunakubali kwamba imetetereka. Tutajitahidi kutambua na kukiri njia na mbinu bora ambazo na zenye mwafaka kuhakikisha kwamba amani yetu inadumu. Itabidi tutafute kwa pamoja. Tutajitahidi kutambua na kujiepusha na fikra, vitendo au huruka zinazoweza kuchochea maisha ya fujo.
Washiriki wa mkutano huu nao wametoa mitazamo yao, hasa kipindi hichi ambacho nchi inatarajiwa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba.
Msingi wa amani ni haki, ni kwamba lazima paweze kuwepo na haki na haki ionekane inatendeka. Na tunapozungumzia haki, tunazungumzia haki za kisiasa, haki za kijamii, haki za kiuchumi, haki za utamaduni, mambo ambayo ni ya msingi kwamba lazima paweze kuwepo na haki.
Na kwenye kupambana na migogoro au athari za migogoro iliyopo ni kwamba ni kutoweka moja kwa moja kwa amani ya taifa letu. Amani ikitoweka, madhara yake nini? Kila mtu anaumia. Sasa viashiria hivi ambavyo vimeshajitokeza, athari yoyote ikishatokea, kitaalamu inabidi kuwa pamoja.
Ya kabisa ni pale viongozi ambao wako madarakani wanapowanyima wananchi wao haki za msingi.
Mkutano wa kujadili njia mbalimbali za kupambana na viashiria vinavyochangia kuvunjika kwa amani ya nchi umeanza rasmi Jumanne na utamalizika siku ya Jumatano, ambapo mgeni rasmi ni makamu wa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.